Al Kheri Online TV.
Nitoe salamu kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kama watoto wa Mheshimiwa Mufti ambaye leo tunazindua kitabu hiki muhimu kinachohusiana na maadili. Mheshimiwa Mufti, salamu zetu ni kwamba tunaendelea kushuhudia na ulimwengu unaendelea kushuhudia kwamba umetosha sana katika nafasi yako ya kuwa kiongozi wa Waislamu katika nchi hii. Dini ni maadili. Ad-dinu khuluqun, dini ni maadili. Mheshimiwa Mufti, umefanya mambo mengi sana na unaendelea kutufundisha. Sasa umeingia katika eneo hili la uandishi wa vitabu. Uandishi ni kitu ambacho kinachodumu, ni kitu ambacho kinachoendelea, lakini ukaona kwamba utoe kitabu kinachohusiana na maadili, tabia njema. Na jambo hili ndilo ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akilipigia kelele sana juu ya mmomonyoko wa maadili. Na ninaamini kwamba kitabu hiki hakitawasaidia tu sisi Waislamu, bali hata watu wa dini nyingine watapokisoma kitabu chako wataona umuhimu wa kuwa na maadili, maadili ambayo yanawafanya wananchi kuwa raia wema, raia ambao hawatakuwa wasumbufu katika serikali hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, innama bu'istu mualliman, kwamba si vingine mimi nimetumwa hali ya kuwa ni mwalimu. Lakini pia akasema, innama bu'istu liutammima makarim al-akhlaq, hakika si vingine mimi nimetumwa ili nije kutimiza tabia njema. Na hii ndiyo kazi ambayo Mheshimiwa Mufti unaendelea, na sisi tuliopo hapa kama viongozi wa BAKWATA ni matunda ya ulezi wako. Umetulea katika tabia nzuri, umetulea katika maadili na bado unaendelea kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu akujaze kila alkhairi, Samahatul Mufti. Lakini pia nimshukuru sana Alhaji Profesa Muharram Pembe. Mheshimiwa Mufti, kijana huyu, kijana mzee, amekuwa ni kijana ambaye anakusaidia sana na sisi tunashuhudia. Amekuwa akifanya kazi nzuri sana kwa ajili ya baraza. Mimi leo nimeshangaa sana nilivyomuona Joseph Kusaga amehudhuria hapa, nikasema Pembe anatisha kwamba mpaka kuweza kumtaja kumleta Kusaga katika eneo hili pamoja na mambo yake, kwa sababu Kusaga kupitia televisheni yake ana mchango mkubwa sana, na ujumbe huu utawafikia vijana, maana swala la maadili hasa wanalengwa vijana. Kwa hiyo Alhaji Pembe kwa kumleta Kusaga hapa ametusaidia sana Mheshimiwa Mufti, na kwa kweli tumpe maua yake, tumpe maua yake na tumuombee Mungu kwa sababu anafanya kazi kubwa. Lakini mshukuru sana mratibu wa ofisi yako, ofisi ya Mufti, Alhaji Swed, ambaye amekuwa ni jicho lako miongoni mwa macho yako, amekuwa akiendelea kukusaidia. Mratibu ana vyeo vingi, kuna cheo chingine nimeambiwa ni katibu wa secretariat kule Umati, pia ana vyeo vingi. Nadhani ungeanza kumfikiria vingine vipunguzwe ili na wengine angalau tuwe na pa kushika. Sasa vyeo vingine nashindwa kuvitaja, lakini mimi najua hili la mratibu wa ofisi ya Mufti, kwa kweli anatusaidia sana. Alhaj Swedi, Mwenyezi Mungu amjaze kila alkhairi. Ni katika vijana uliowalea mwenyewe. Unaposema mtoto wa BAKWATA, katika miongoni mwa watoto wa BAKWATA ni Alhaji Swedi ambaye amelelewa kindakindaki toka utoto wake, yuko na Mheshimiwa Mufti na leo anaendelea kumsaidia. Mwenyezi Mungu amjaze kila alkhairi. Lakini niwashukuru wote viongozi wa baraza namna mnavyoendelea kumsaidia Mheshimiwa Mufti katika kazi zenu. Jambo hili ni jambo jema la kuimarisha baraza letu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na atujaze kila alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.